Asante sana. Narudia Mai Mahiu kusema asante sana. Neguo. Na mimi nataka mjue hiyo kura yenu na maombi yenu ndio imetufanya tukafanya kazi ya serikali hapa Kenya. Tumejenga reli kilomita 700 kutoka Mombasa mpaka hapa Naivasha. Tumejenga barabara kilomita 10,000 Kenya na kilomita 500 hapa Nakuru County. Tumeunganisha stima watu milioni 8.5 Kenya na watu 420,000 hapa Nakuru County. Neguo, tumejenga shule za teknolojia kwa sababu ya elimu ya mambo ya ufundi na teknolojia kwa watoto wetu. Mashule 170 Kenya na 8 hapa Nakuru County, ikiwemo yenu hapa Longonot. Tumejenga TTI, tumeweka milioni 100. Na mimi nataka niwaambie watu wa Nakuru, tunataka vijana wa Nakuru wasome ufundi na teknolojia ndio wajipange na ajira tukienda mbele. Neguo, tunaelewana jameni? Lakini nyinyi mnajua. Haya, hii mabango sasa tuweke chini. Tuweke chini hii mabango kidogo tafadhali. Tafadhali naomba kwa unyenyekevu. Sawa sawa. Mimi nimekuja hapa leo na ndugu zetu hawa kwa sababu tumekuja kuwasalimia na kuwauliza kama mnajua tuko na nafasi nyingine ya kuunda serikali mwaka huu. Mko na habari? Mko na habari ama mko na muktasari ya habari? Mko na habari? Tarehe 9 mwezi wa 8, si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine? Mimi nauliza nyinyi Mai Mahiu, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati? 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 Hamupangwingwi? Ati Naivasha mumesemaje? Ati na hapa Mai Mahiu mumesemaje? Ati Nakuru mumesemaje? Mimi nauliza nyinyi, unajua kuna watu kule Nairobi kwa mahoteli na maofisi ati wanataka kutupanga na ule mzee wa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi, wale wako kwa hoteli na ofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wenye hoteli na maofisi kule Nairobi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema jameni? Si nyinyi ndio kuamua? Ndio tumekuja hapa kwa unyenyekevu mkubwa tuwaulize kwa unyenyekevu, mkubali tuunde serikali mwaka huu pamoja na watu wa Mai Mahiu. Neguo, ile serikali mlitusaidia tukatengeneza na Uhuru Kenyatta. Tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima, tumejenga TTI, tumeweka equipment kwa hospitali hapa Nakuru, tumeweka equipment nyingine hapa Naivasha. Lakini mimi nataka niwaambie, ule mzee wa kitendawili wakati alitutembelea, tulikuwa na mpango ya ajira ya hawa vijana, tulikuwa na mpango ya mambo ya kilimo, tulikuwa na mpango ya mambo ya matibabu. Lakini ule jamaa wakati alikuja akatuambia mambo ya uchumi si ya muhimu, ati tubadilishe katiba kwanza, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi, ati tuimbe wimbo ya reggae. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Mai Mahiu, mimi nawauliza, mnataka tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuanzishe mambo ya reggae, ama mnataka tubadilishe uchumi kwanza?
Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka mambo ya viongozi ama mambo ya wananchi? Wananchi kwanza ama viongozi kwanza? Kubadilisha katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mnakubali tubadilishe uchumi kwanza? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, tubadilishe uchumi kwanza. Ndio mimi nataka niwaambie watu wa Mai Mahiu, kwa mapenzi ya Mungu, ile serikali tunatengeneza tarehe 9 mwezi wa 8, tunatengeneza serikali ya kubadilisha uchumi ili tuweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Neguo kana tiguo? Mimi nataka nirudie, nasema kwa watu wa Mai Mahiu, tunataka tutengeneze serikali tarehe 9 mwezi wa 8 ambayo itashughulika na mambo ya kubadilisha uchumi, tuweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Neguo, ndio tunasema mahali pa kuanzia mambo ya kubadilisha uchumi ni kupanga ajira ya hawa vijana. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza watu wa Mai Mahiu, si tuko na vijana wengi tumewasomesha? Si wamemaliza shule? Si wako na certificate, diploma, wengine degree? Mimi nawaambia mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kama priority yetu ya kwanza. Jambo la pili, tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi. Unajua katika Kenya hii kuna watu wako na kiburi na madharau, wanadharau biashara ya watu wengine. Tunasema biashara nyingi ambazo ni ndogo sio makosa ya wananchi, ni kwa sababu hawana namna ya kubadilisha biashara hiyo ama kupanua biashara hiyo, kwa sababu hawajulikani kwa benki, hawawezi kukopa pesa. Wakitaka kukopa pesa hawa watu wa chini wanakopa kwa Fuliza ama wanakopa kwa Shylock. Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu watu wengi hapa wako tayari wameingizwa ndani ya CRB. Watu wengi hapa wako na simu mbili mbili, ingine imezama ndani ya Fuliza, ingine ndio unatumia saa hii. Ni kweli ama si kweli? Ndio tunasema kwa mapenzi ya Mungu, mwaka huu tunaweka hazina maalum ya pesa ya serikali bilioni 50 ya kusaidia mfanyabiashara mdogo mwenye hawezi ajulikani kwa benki, ili kila mtu biashara yake iinuke. Tunaelewana jameni? Watu wa Mai Mahiu tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaambie, sawa sawa, matatizo ya Kenya ni kwa sababu viongozi wengine hawajawahi kulala njaa, hawajui kulala njaa ni nini. Mimi, wewe mtu ya tarumbeta, ngojea, ngojea tarumbeta. Sikizeni, mimi nimekuja hata hapa Naivasha, nimefanya harambee karibu vikundi 500 ya mambo ya bodaboda, vikundi nyingi ya kina mama, mpaka yule mzee wa kitendawili analalamika, anasema oh, huyu William Ruto anatoa wapi pesa? Sijui ametoa milioni 2 mahali fulani, sijui ametoa mahali milioni 2 mahali fulani. Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, makosa si yako, huelewi shida ya mwananchi, hujawahi kulala njaa, hujawahi kupiga lami mpaka kiatu ikamalizika ukitafuta kazi. My friend, wera ni wera. Sijui kama tunaelewana. Na mimi nataka niwaambie, namwambia mzee wa kitendawili, wacha kulalamika ati sijui Ruto ametoa milioni 2, sijui amepatia bodaboda milioni 2, sijui amepatia wamama milioni 2.
Milioni 2 ni pesa kidogo, bwana Kitendawili. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wa chini. Wacha nirudie, sijui kama tunaelewana. Mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kuinua biashara ya hawa watu wa chini, kwa sababu wera ni wera, kwa sababu kazi ni kazi. Muwache madharau, muwache kiburi. Kenya ni yetu sisi zote. Mimi nawauliza watu wa Mai Mahiu, kama tunaweza kuchukua bilioni 100 pesa ya serikali tukaweka kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wengi hawa? Watu wawache mchezo bwana, wawache kabisa, ama wametuzoea, lakini mwaka huu watajua hawajui. Mwaka huu watajua, ati watajua, ati watajua. Mwaka huu watajua hawajui. Kenya ni yetu sisi zote. Mai Mahiu, tunakubaliana? Tunakubaliana? Sasa niwaulize watu wa Mai Mahiu, kweli hata wale wanatuambia mambo ya watu wa kitendawili wanatukosea heshima. Sasa mtu ambaye amekuja akasambaratisha mpango ya ajira ya vijana hawa, akasambaratisha mambo ya kilimo ilikuwa ndani ya Big Four, akasambaratisha mambo ya matibabu ya Universal Health Coverage, akatuletea ati mambo ya rege na kubadilisha katiba, kuweka mambo ya viongozi, vyeo na mamlaka. Ati saa hizi anataka kutuhadaa ati yako na mpango ya kubadilisha Kenya. Mimi nawauliza, kwani mzee ya kitendawili ni mtu mpya tu, hatujawahi kumuona? Kwani yeye ni mtalii amekuja juzi? Wa kitendawili tunamjua ama hatumjui? Si tunamjua mzee wa kitendawili? Si ni ule amekuja kukoroga serikali yetu? Si ni ule amekuja akavunja hii mpango ya Big Four? Si ni ule amekuja kutuletea mambo ya rege? Si ni ule ambaye anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule mtu wa kung'oa reli? Si ni ule mtu wa fujo? Si ni ule jamaa wa kujiapisha? Si ni yule ambaye hana ajenda, ni mtu wa tibi mtialala na ria? Ah, bwana. Ama ni aje? Mimi nawauliza watu wa hapa Mai Mahiu, kama mtu hajawahi kupanga chochote, hakuna kazi yote inaonekana. Mimi nawauliza kwa mfano, hapa Nakuru, wakati mimi nimekuwa deputy president ya Uhuru Kenyatta, si tumejenga reli kilomita 700? Si tumejenga barabara kilomita 500 hapa Nakuru? Si tumeweka equipment Naivasha na Nakuru ya hospitali? Si tumeunganisha stima watu 420,000? Si tumejenga technical training colleges 8 hapa Nakuru, ikiwemo yenu ya Longonot hapa? Siku ile Kitendawili alikuwa prime minister, kazi yake hapa Nakuru iko wapi? Kuna kazi yote Kitendawili amefanya hapa Nakuru? Kuna kazi yote amefanya? Sasa niwaulize watu wa Mai Mahiu, kama mtu hajawahi kufanya kitendo chochote, hajapanga chochote ya maendeleo, ni tibi mtialala peke yake. Saa hii amefika miaka 80 ndiye atajua kupanga vile ya mambo ya maendeleo ya Kenya hii. Tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Mi naona tu kazi moja imebaki kwetu na huyo mzee. Iko kazi moja tu imebaki. Tumuweke kwa wheelbarrow express mpaka Bondo. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje Mai Mahiu? Neguo. Naturaiguithania. Tunaelewana? Tumekubaliana? Mtakubali tuunde hii serikali pamoja? Hebu nione wala anasema tutakubali tuungane serikali. Harambee! Harambee! Nikisema UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA! UDA! Nikisema Kenya Kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi mnasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi, kazi ni kazi. Tumeelewana? Tumeelewana? Mutatupatia viongozi hapa, MCA wa UDA na wabunge wa UDA na seneta na gavana na wale wengine wote wa UDA. Mutachagua viongozi wa Kenya Kwanza. Hebu nione wanasema Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Hapa tuko na viongozi wengi. Asanteni sana, asanteni. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Ndio munaona tumeungana na Musalia Mudavadi, tumeungana na Kithure Kindiki, tumeungana na William Kabogo, tumeungana na Moses Wetangula, tumeungana na Tabitha Karanja na huyu mama wa kaunti wenu na Rigathi Gachagua na Kimani Ichung'wah na watu wa Mai Mahiu. Neguo, munatuambia ya kwamba tuungane jameni? Si tuungane? Munataka kusikia sauti ya Musalia Mudavadi? Wapi nduru ya ma DVD?
Mai Mahiu hoye! Mai Mahiu hoye! Kweli hapa ni maji moto leo. Moja na niongeze ya pili peke yake. Neno la kwanza, mimi nasimama hapa kuthibitisha vile Deputy President amesema kwamba tumeungana UDA, tumeungana ANC, tumeungana Ford Kenya na tumeungana na Tujibebe Party ya Kabogo. Kwa hivyo hiyo ni tick. Jambo la pili, mimi tafadhali mabango weka chini, kuna zile cameras wanataka walenge kwa runinga, tafadhali. Jambo la pili, mimi nataka tu niseme kwamba sisi tunaongea mambo ya uchumi. Deputy President amesema mambo ya uchumi, mambo ya ukulima, mambo ya kuinua wale wako kwa hali ya ufukara. Lakini la kushangaza, baada ya viongozi wetu ambao wako kwa bunge wa Kenya Kwanza kuweka mswada kwa budget kwamba 5.7 billion shillings ziende kwa fertilizer ili fertilizer bei irudi chini kutoka 6,000 to 2,500, serikali hii ambayo inaisha imeenda kutoa hizo pesa za fertilizer, wamepeleka kwa security. Mimi nataka nitoboe hivi. Niseme ama nisiseme? Nisiseme ama nisiseme? Hizo pesa 5.7 billion hazijaenda kwa security, wamezitoa kwa fertilizer ili ziende kusaidia Azimio. Wamezitoa ili zipelekwe kusaidia nani? Hii ndio mambo sisi Wakenya tunakataa. We cannot have a situation where the country is facing drought. People are suffering from high food prices. Farmers cannot till their land. And the government is diverting resources that is subsidizing fertilizer to what they call security arrangements. And we know very well there are no security threats to Kenya. They are taking this money to Azimio. This is not acceptable. Tunakataa katakata. Juzi juzi, si mliona huyu jamaa? Huyu jamaa wa kitendawili? Mlimuona? Wakati alienda London, Uhuru akafinya remote. Lala. Jamaa akalala London. Nyinyi mnataka serikali ya remote? Mnataka yule anaendesha serikali ashike steering sawa sawa? Kwa hivyo yeye yuko wapi? Yuko kwa Kenya Kwanza ama yuko kwa Azimio? Yeye yuko wapi?
Hebu nionyeshe yuko wapi? Ah, sasa mimi naelewa. Nyinyi mnazungumza kwamba you want a government where people know what is going on. Jambo langu la mwisho nimalize. Nataka tu nimalize. Mimi nimepima Uhuru, nimempima, nimempima, nimeona Uhuru ameapply kile wanaita reverse psychology. Sema reverse psychology. Reverse psychology. Yaani Uhuru amechanganya hawa jamaa, mlima yote imekataa Azimio kwa reverse psychology, alafu yeye ameenda kupanga wengine huko kwa opposition, lakini watu wake wanajua pahali serikali inaenda, wote wako kwa Kenya Kwanza na wale wengine wamepotea. Huyu jamaa kweli ni mjanja kwa hiyo reverse psychology. Mumeona hiyo? Mumeona hiyo? Ikiwa Kuria, Moses Kuria, mjumbe wake hayuko kwa Azimio, sasa wale wengine kutoka Kwale, wale wengine kutoka Magharibi, wale wengine sijui kutoka wapi, hawawezi kuona hata Kuria yuko kwa Kenya Kwanza. Ah, jameni, hiyo ni politics ya hali ya juu. Asante sana.
Wacha tuongee, tusikie sauti ya Mheshimiwa Moses Wetangula.
Ndugu zetu wa Mai Mahiu, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nina furaha kubwa kuwa hapa na nyinyi leo kwa sababu tunataka kuunda serikali ya Wakenya wote. Kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 itakuwa kura ya kupunguza bei ya unga, itakuwa kura ya kupunguza bei ya mafuta, kura ya kupunguza bei ya mkate, kura ya kupunguza bei ya chumvi na kura ya kuleta ajira kwa vijana, kwa sababu tumeona Rais Uhuru Kenyatta amesahau jukumu lake. Vile wananchi wanaumia na bei juu ya chakula, yeye anashughulika na mambo ya kujaribu kuleta Raila kama president wa Kenya, na Wakenya wamekataa. Tumetembea Kenya mzima, kila mahali Wakenya wamesema wanataka wajichagulie kiongozi wao. Juzi tumetembea hapa Kiambu, tumeenda mpaka Gatundu kwenye rais mwenyewe anatoka. Watu wote wako katika Kenya Kwanza. Tumezunguka mpaka Pwani, watu wako katika Kenya Kwanza. Tunataka kuambia ndugu zetu, serikali yetu ya awamu ya 5 inayokuja itahakikisha kuna usawa na haki kwa kila mwananchi kwa mambo ya elimu, mambo ya afya, mambo ya usalama, mambo ya bei ya chakula, mambo ya kila kitu, kwa sababu hatuwezi kuendelea na nchi yenye sasa wa mkulima akitafuta mbolea mfuko moja ni zaidi ya shilingi 6,000. Mbegu ndiyo hiyo bei ya juu, na kule juu wanachukua pesa ya serikali, pesa yenu, kununua wanasiasa ili waende kwa Azimio. Na sisi tunataka kuambia, when we come to office on the 10th of August this year, tutauliza hii pesa wanarokota rokota kutoka wizara mbalimbali inaenda wapi? Kwa sababu hiyo pesa si ya mtu binafsi, ni pesa ya wananchi wa Kenya. Tunataka serikali ambayo inajua ya kwamba mwananchi wa chini, hata mama Pima hapa Mai Mahiu, ana haki ya kusomesha mtoto yake mpaka university. Juzi tumeona vile wamehangaisha mama wa Keroche hapa Naivasha. Tumeona vile wamemfungia. Hatuwezi kuwa na serikali ambayo haijui kulinda wawekezaji wake, na hiyo ndio serikali tunataka. Mwisho tunauliza nyinyi vijana, wakijaribu kuiba kura zetu, mutokeze tuonane na wao mundu humundu, tuonane na wao mundu mundu. Asante sana, Mungu awabariki.
Tuko hapa na muungwana anaitwa Rigathi Gachagua.
Andũ a Mai Mahiũ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Mai Mahiũ nĩ inyuĩ mũkaumĩra ũguo kuona njamba ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno yarĩithagia ngũkũ, ĩno ĩracambio, ĩno ĩraigĩrĩrwo igenyo, nĩyo mũrenda. Nĩ andũ aigana marauga nĩ William Samoei Ruto? Andũ a Mai Mahiũ, tuokĩte gũkũ ũtukũ mũkiuga tũke mũthenya muone njamba ĩno. Nĩ mwamĩrora wega? Nĩyo nĩ ĩno anga tiyo, anga tiyo? Nĩ aigana marauga nĩyo? Watu ya Mai Mahiũ, tuko tayari kukomboa Kenya mwezi ya 8, si ndio? Tuko na vijana wetu walikuwa wanachota mchanga hapa Iwaso Kodong, si ndio? Hiyo shamba ikanyakuliwa, ile mũgũnda ũcio ndwoirwo, mũkĩingatwo kũu, indo ciothe nĩ irahaicire, nginya cumbĩ, nginya cukari, nginya maguta. Kama tukichagua Raila, alikuja serikali yetu kila kitu ikapanda. Sasa tukimchagua sitapanda zaidi? Mtafukuza hiyo mtu ya kitendawili? Ithuĩ nĩ twĩrĩte mũthamaki witũ Uhuru wa Kenyatta, nĩ tũkwendete, nĩ twakũheire kura, ndũrĩ woka Mai Mahiũ gũcokia ngatho, ũroka Mai Mahiũ kwĩra andũ mathure mũndũ ũcio. Tũtikũmũthura. Nĩ mũkũmũthura? Harambee! Harambee! Asante sana.
Haya, wacha tusikize ndugu yetu Mheshimiwa William Kabogo.
Harambee! Mheshimiwa Naibu wa Rais, utaniruhusu niseme Kilatini kidogo. Andũ a Mai Mahiũ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Nĩ mwamenya kũrĩa ndĩ rĩu? Nĩ muona? Twĩkũ? Tumejibeba na UDA, kazi ni kazi, Kenya Kwanza. Mambo mengi inaendelea katika msimu huu wa siasa, na mũkerwo atĩ Uhuru ainũka atĩ nĩ tũkuonio nũ ũrĩtũtongoragia. Ũguo nĩguo mũrenda? Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, Uhuru ainũka-rĩ, niĩ nĩ njiganĩte gũtongoria rũrĩrĩ? Nĩ njiganĩte? Ta nyoniai na guoko akorwo nĩguo. Rĩake inũke akĩmenyaga ndanatũtiga tũrĩ ũtheri. Mimi niko hapa. Hiyo ingine ya mwisho, kwa sababu masaa imesonga. Hao watu, Mheshimiwa Naibu wa Rais, kazi yao ni kidogo. Unaona ile Fuliza inaendelea saa hii, ukikopa 1,000 unalipa na 10%. Tukichukua pesa ya serikali tuweke Fuliza walipe na 3%, kazi kwisha. Nĩ tũraiguana? Nĩ tũraiguana? Tuwekewe Fuliza ya serikali, kila mtu ajibebe, tusonge Kenya mbele. Asanteni sana, thank you very much. Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, nikikuja nasikia kwa redio ati sijui nimeenda wapi. Mimi nilikuja kwako mchana. Kama nitaenda, nitaenda mchana. Maana hii maneno ya usiku na huko hakuna kitu. Hii pesa kidogo kidogo hii, mimi niko sawa. Asanteni, Mungu awabariki. Thank you very much.
Oh, Mheshimiwa
Haya, asante, asante boss. Mimi naitwa Kithure Kindiki, senator wa Tharaka Nithi. Harambee! Muko kwa UDA hapa kwa Kenya Kwanza, hii ya William Ruto na Kabogo na ma-DVD na Weta. Wacha nione kura ya UDA hapa na Kenya Kwanza. Asante sana. Mimi nataka niseme hivi, sisi tuko na tofauti kati yetu na wale watu wa Azimio. Tofauti yetu, watu wa Azimio wanatuambia Cha muhimu sasa ni kubadilisha katiba. Sisi tunawaambia cha muhimu sasa ni kubadilisha uchumi wa taifa ya Kenya. Neguo kana teguo? Neguo kana teguo? Kitu ya pili, wakati mzee wa Azimio amekuja kwa serikali, bei ya sukari iko juu, bei ya mafuta iko juu, bei ya petroli iko juu. Pigieni William Ruto, pigieni Kenya Kwanza, tuteremshe sukari, tuteremshe mafuta, tuteremshe kila kitu. Kitu ya mwisho, wabunge wa Kenya Kwanza, wabunge wa UDA, wabunge wa Ford Kenya, wabunge wa ANC, tulikuwa tumeweka pesa bilioni 5.7 ya kusaidia wale wakulima ambao wanahitaji mbolea. Jana wabunge wa Azimio, hiyo Jubilee ambayo ilikuwa chama yetu ya zamani na ODM, wametoa hiyo pesa kutoka kwa boleo, wameenda kutumia kununua wabunge waingie Jubilee. Tunataka kuwahakikishia wakulima wa Kenya, William Ruto akiwa rais, mwezi wa 8, kuanzia mwezi wa 9 tutaleta supplementary budget ya kurudisha hiyo pesa itoke mahali imeenda ikuje kwa mbolea na wakulima. Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na ndugu yetu Kimani Ichung'wah.
No mwĩyũmĩrĩirie ona Uhuru atũhinyĩrĩria yatuongerera thogora wa cumbĩ nginya nyama maya Ngai atĩ ona mahu rĩu nĩ mongerere thogora. Ĩ acoke mũndũ ũyũ atwĩre atĩ tũrorie kura citũ gwĩ kĩmũndũ kĩrĩa no mũcitware egũthiĩ na yake ĩmwe ũguo nĩ mugĩte. Mimi nataka niwaambie, si mnajua nilikuwa chairman wa budget. Uhuru Kenyatta akanifukuza, akaweka watu ya ODM. Nataka nimtangazie leo mchana hadharani na niambie wale maofisa wa serikali wako kwa hii serikali, hizo pesa mnatoa kwa account za serikali ati ya kununua wanasiasa na kuhonga Wakenya, we shall hold you to account for every cent that you spend kwa mambo ya siasa, sababu tunajua mumeulizwa Uhuru ashai kuja hapa kumucokeria ngatho arioka ati sasa walisema watufanye sisi wote fukara na ile kitu yao wanaita Fuliza. Wangapi wanafuliza hapa? Wangapi mko na madeni ya Fuliza? Haiya kare inyuothe mwina mathirĩ ma Fuliza. Mbia cia Uhuru na Jubilee cioka tũrĩhe tau tau atĩ tũrĩhe atĩa? Tũrĩhe mathirĩ ma Fuliza kana tiguo? Nĩtio matũigĩrĩire mathirĩ ona ma Mũcaina tũkũrĩha na ciao nĩguo kana tiguo? Nĩ mwĩtĩkĩrĩte tũcirĩe? Nĩ mũkwendia kura cianyu mbia atĩ mwenderie kĩmũndũ no mwendie? Nĩ mwetĩkĩra njamba ya Ngina yumagare na kura yayo ĩmwe gwĩ kĩmũndũ? Na ndio tumesema, Mheshimiwa Naibu wa Rais, hawa watu wa Mai Mahiu, Nakuru na Mlima Kenya pia tumesema kura ile moja ya Uhuru Kenyatta hiyo tumepea huyo mzee wa kitendawili, lakini kura zetu zote to the man tutapea nani? Ateo Oreko oyo ona mamoruma ona mamocambia ona mauga atia ona marehe mbia tũgũitĩrĩra ciothe.
Haya, niko na Mama Jane Kihara hapa, mbunge wa Naivasha.
Mai Mahiu mũrĩega nĩ inyuĩ mwaumĩra ũũ. Your Excellency, first of all ni kukurudishia shukrani kwa sababu ulikuja usiku na ukatuahidi utarudi mchana. Githĩ ndeka wega? Githĩ ndeka wega? Secondly, Your Excellency, Hapa tuko na mashida nyingi kadhaa. Kwanza kuna mashamba ilichukuliwa na railway SGR na haijalipiwa, wenyewe hawajarudisha, hawalepewa pesa yao. Kuna memorandum, Your Excellency, imeandikwa ndio serikali yako iwalipe kama hii ya Uhuru haitawalipa. Na memorandum ndio hii, Your Excellency, kwa sababu tunataka kulipiwa mashamba. Andũ a Mai Mahiu, lazima tunyakue Kenya kutoka kwa hao mabwenyenye. We must take Kenya back. Wametuhangaisha kwa sababu ni matajiri, hawajui shida yetu ile tuko naye. Niĩ na niĩ rĩ, nĩ ndĩmũrutĩire wĩra, nĩ mũkenete, no mũnyingate nĩ ũndũ wa kũruta wĩra, no mũnjĩre nyinũke. Githĩ ndiraka secondary haha? Neno ti ya CDF nĩ gũthiĩ gũcaria kwa ndona ya airĩtu na nĩ tũraka ya anake. Nĩ ndĩrakire cukuru Gathima, cukuru ici ciothe nĩ thondekete. Nĩ mũkahe kura. Reke nyambe nyone cia Ruto, ĩ nacio ciakwa.
Haya, niko na mbunge wa Starehe hapa anaitwa Mheshimiwa Jagwa.
Akihustle juu chini ili avuke boda, akihustle juu chini ili avuke boda. Haya, watu wa Mai Mahiu, muko poa? Muko poa? Mutasimama na William Samoei Ruto? Mi nataka niwaambie kitu moja. 2017 tulishinda huo mzee wa kitendawili na zaidi ya kura milioni 1.5, si ni ukweli? Saa hii tuko na Musalia Mudavadi hapa, tuko na Chairman Muthama hapa, tuko na Mr. Kabogo hapa, tuko na Chairman Muthama hapa. Sisi ndio tumeongezea kura ama yeye ndiye ameongezea? Yeye si ni kupoteza, amepoteza. Sasa mimi nataka niwaambie, mahali wanaangalia ni Mount Kenya. Wanasema sisi hatutatokea sisi wote. Mimi nataka niwaombe mutokee 100 kwa 100 ili tumshinde na kura zaidi ya milioni 3. Si ni ukweli? Nĩmũkoimĩra? Nĩmũkoimĩra tũinũkie kĩmondo gĩkĩ? Nĩ aigana manyonia arĩa makaimĩra? Asanteni sana, God bless you.
Tuko na Mheshimiwa Johnson Muthama.
Aya andu aitu murieka kai murakwakwa ni murakwakwa. Aya rambe terei ndimuririkanie undu umwe. Githĩ Uhuru ndatwĩrire kĩrĩa nĩ kĩmũndũ kĩa ngoma? Nĩ amũtwarire thibitarĩ akĩthiĩ agĩtuĩka nĩ amũtwarire akĩrĩ ona ngoma. Nĩ mũkwĩtĩkĩra mũndũ wĩna ngoma? Nĩ mũrenda mũndũ wa ngoma atũtongorie? Nĩ tũkũmũinũkia, nĩ tũkũmũtwara mbondo. Mũndũ ũcio akoragwo akĩruma Ngai. Juzi alisema ati mvua ikinyesha Mungu anakojoa. Andu aitu rekei ndimurie, ucio ni mundu wa kutwara State House? Tukutwara State House? Mundu uria ekuthii kuu etagwo atia? Nyonia ikura cia Ruto na moko manyu. Harambee! Tutaongea tukiwa na wakati. Asanteni.
Haya, niko na mama Tabitha hapo, Tabitha Karanja anatafuta kiti ya seneti ya huko Nakuru.
Andũ a Mai Mahiu mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Nataka kumuambia ati mimi kuna kitu moja mi najua, ati biashara zetu zitakuwa safe zikuwa na hasara. Tumeelewana? Biashara ndogo ama biashara kubwa. Kwa hivyo UDA bottom up ndio chama. Sasa mimi mnajua mimi mama kazi, mama umoja na maendeleo. Natafuta kiti ya senator.
Niwe seneta wenyu, nimwakilishe kule, niende nilete pesa mingi hapa, nipatie gavana, alafu nimchungie. Hii pesa yenyu itumike vizuri. Mutanichagua. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya.
Harambee! UDA! Watu ya Mai Mahiu mumefanya vizuri sana kufika hapa kukaribisha wageni wetu. Wacha nione kura ya Kenya Kwanza. Ni wangapi watachagua Kenya Kwanza na mchague Mama Liza Chelule?
Si mnajua Mama Susan Kihika? Mnamuelewa? Mnamjua? Tumemtuma ameenda kule Indonesia kwa kazi ya serikali, lakini atakuwa hapa hivi kesho. Na ametuma salamu nyingi kwa watu wa Mai Mahiu. Mnapokea hiyo salamu yake? Watu wa Mai Mahiu, mtamchagua huyo mama awe gavana wetu wa hapa Nakuru? Hebu nione kura ya Susan Kihika. Hapa niko na viongozi wengine, niko na Bwana Kihaki. Bwana Kihaki, 1 minute.
Hebu nione kura ya Kihagi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Harambee. Jina ni Flora Kiprop Rono, Women Rep Nakuru County 2022 aspirant.
Njĩtagwo Jennifer Kajuju Kairo na ndĩrenda gĩtĩ kĩa Women Rep.
Harambee! Dan Mahiri, seneta wenu, tushikane na Ruto, tufanyie wananchi kazi. Kijana ni seneta. Mbarikiwe sana, Mwenyezi Mungu abariki Kenya yetu.
Andũ a Mai Mahiu mũrĩega? Harambee! James Mugambi, Senator Nakuru County.
Mai Mahiu, Bwana asifiwe. Senator DK Daniel Kimani, President William Samoei Ruto.
Asolo! Asolo! Kitu cha kwanza, we want the economy to be decreased in 35%, si ndio? Na serikali ni William Samoei Ruto. Wangapi wako na kura ya Samoei? Thank you very much.
Hey! Thank you. Hey! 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 Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you. Mimi naitwa Kamau na mimi ndio yule kijana wa mchanga amesimama MCA hapa. Kura ya Kamau na ya Ruto.
Ae! Njuguna wa Nduthi! Njuguna wa Nduthi! Njuguna wa Nduthi, MCA 2022, Njuguna wa Nduthi, Ngai amũrathime.
Nawapenda sana na tunawatakia baraka ya Mungu. Mwathani amũrathime. Mungu awabariki sana jameni. Asanteni. God bless you. Thank you very much. We love you people. Thank you. God bless. Asante.